Jaji wa Mahakama Kuu Said Chitembwe amewasilisha kesi mahakamani kupinga hatua ya kuondolewa kwake ofisini. Jaji Chitembwe amesema kanda za sauti na video zilizosambazwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kwenye mtandao wa kijamii zilirekodiwa bila idhini yake na kwamba tarehe za kurekodiwa zinakinzana.
Jaji Said Chitembwe amefika mahakamani kwa nia ya kuondolea uhalali wa kanda za video na sauti zilizosambazwa kumharibia sifa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuhusu ukiukaji wa maadili kama afisa wa idara ya mahakama. Jaji Chitembwe hata hivyo amekatalia mbali video hiyo akisema zilichukuliwa bila idhini yake na kwamba tarehe zilizowasilishwa mahakamani za kurekodiwa kwake ni kinzani. Chitembwe anasema ikiwa idara ya mahakama JSC itatumia video na sauti zilizowasilishwa na Sonko kumwondoa mamlakani, basi itakuwa ni kukiuka haki zake za kibinafsi. Na sasa Chitembwe anataka video hizo na mchakato mzima wa kutaka kumwondoa mamlakani kutangazwa kuwa si halali. Wakati huo shirika la sheria mtaani na wakili Shadrack Wambui wamemwandikia jaji mkuu wakitaka makataa ya saa 72 kwake kujibu barua inayotaka kutekelezwa maamuzi ya kuwatenga baadhi ya maafisa wa idara ya mahakama. Hatimaye shirika la usalama barabarani kupitia mwenyekiti wake David Kiare limewasilisha ombi la kutaka kurejeshwa tena barabarani maafisa wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA. Kwenye ombi lake, shirika hilo limesema halmashauri hiyo itasaidia kudhibiti ajali barabarani. Sarafina Robi, Darubini.